Kwa jina naitwa David Misime, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na pia ni msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Ndugu wananchi, tungependa kuwakaribisha katika banda letu la Jeshi la Polisi ambalo liko katika viwanja vya Sabasaba, kwa maana kwamba Jeshi la Polisi nalo linashiriki katika maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa ya 2022. Banda letu lipo barabara ambayo inaelekea kwenye ukumbi wa mikutano. Ukiangalia mkono wako wa kulia utaona kibao ambacho kimeandikwa karibu banda la Jeshi la Polisi. Utaingia kulia, utatuona mahali tulipo na utakuwa umefika sehemu sahihi. Katika banda letu tupo zaidi katika kutoa elimu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha wananchi tuweze kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kushirikiana katika kuzuia uhalifu. Tukumbuke kwamba kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu inasema kwamba Tanzania sehemu salama kwa biashara na uwekezaji. Sasa kama ni sehemu salama ya biashara na uwekezaji, lazima Jeshi la Polisi ambalo lenye jukumu la kuzuia uhalifu hapa nchini kwa maana ya kulinda maisha ya watu na mali zao, basi lijenge mazingira ambayo huo usalama utaendelea kuwepo siku zote, ili basi wafanyabiashara na wawekezaji waweze kufanya shughuli zao kama inavyopasa pamoja na wananchi kwa ujumla. Hivyo elimu yetu tunayotoa sana ni kuishirikisha jamii tuweze kushirikiana katika kuzuia uhalifu, na sisi ndio maana tumetengeneza bango letu linalosema tushirikiane kuzuia uhalifu kwa mazingira salama ya biashara na uwekezaji. Katika banda letu ukifika, mwananchi utakapofika katika viwanja vya Sabasaba utajifunza mambo mbalimbali au utapata elimu ya mambo mbalimbali. Kwanza utapata elimu kuhusiana na namna ya kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuzuia katika maeneo ambayo tunaishi, katika mitaa, vijiji, kata, wilaya, mkoa na kadhalika. Lakini pia utakuta banda kitengo kinachoshughulika na masuala ya afya kwa maana ya hospitali yetu ya polisi ya Kilwa Road, wakitoa elimu, tukijua kwamba bila kuwaelimisha wananchi hususan masuala ya afya, kwa sababu kumetokea mambo ya kishirikina ambayo yamesababisha mauaji. Kuna mambo mengine ambayo yanatokea, mtu anaugua kwa sababu ya mambo mbalimbali ya kiafya, na mtu akipata hiyo elimu ya afya basi anaweza akajua kwamba haya sio mambo ya kishirikina, basi ni mambo ambayo yanahitaji wataalamu au kwa maana ya madaktari ambao wamesomea. Lakini pia ukifika katika banda letu tutakuonyesha aina mbalimbali za madawa ya kulevya, tutakuelimisha juu ya madhara yake, lakini itakusaidia hiyo elimu kutambua kwamba ukiona mtoto wako ana vitu kama hivyo ujue ni mtu ambaye ameanza kutumia madawa ya kulevya. Lakini ukimwona mtoto au kijana wako akiwa katika hali fulani, wewe utajua kwamba huyu mtoto ameanza kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya. Lakini pia katika banda letu tunatoa elimu kuhusiana na namna ya kupata hati ya tabia njema. Kuna wengine wanahitaji kuajiriwa, wanataka kusafiri nchi za nje, lakini wanatakiwa wawe na hati ya tabia njema. Sisi hapa kwenye banda letu la Jeshi la Polisi, hati hii huwa kwa kawaida hupatikana ndani ya siku 14, lakini kwa hapa tumesema mwananchi akifika kwenye banda letu tukishampa elimu na kama anahitaji basi ataweza kupata ndani ya siku 3 kama sio siku 2. Lakini vile vile tunatoa elimu kuhusiana na masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Kwa mfano watu waliopotelewa mali zao, kupata ile hati ya tunaita loss report, lakini hati ya mali iliyopotea. Hapa pia tunatoa hiyo huduma. Lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na kitengo chetu cha Interpol, ambao ni polisi wa kimataifa, namna gani tunavyoshirikiana katika kuhakikisha tunawasaidia wananchi. Kuna watu ambao wanataka wasajili magari yao, lakini lazima wapate taarifa ambazo zitawasaidia kuona kwamba gari ambalo wanataka kusajili au wanataka kununua halijaibiwa. Kwa hiyo ukifika kwenye banda letu utapata hiyo huduma. Lakini pia tunatoa elimu namna ya kufuga mbwa bora wa kutusaidia katika masuala mazima ya ulinzi.
Kwa hiyo ukifika katika banda letu utapata hiyo elimu, utaambiwa aina za mbwa, utapewa namna ya kumtunza, namna ya kumpa mafundisho mbalimbali au kumpa mazoezi mbalimbali ili aweze kusaidia katika masuala mazima ya ulinzi katika maeneo yako unayoishi. Lakini pia tupo na vijana wetu wa Field Force ambao watakupa tahadhari ya milipuko mbalimbali, ni nini, hatua gani uchukue unapoona kitu fulani ambacho hakieleweki, kwamba utoe taarifa wapi, ufanye nini ili kuepukana na madhara makubwa. Kama mnavyojua sasa hivi dunia inakumbwa na matukio ya kigaidi. Kwa hiyo ukija pale vijana wetu watakupa elimu mbalimbali ya namna ya wewe kujiepusha na haya mambo, kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza kafika mahali akakuta begi na akalichukua bila kujua kwamba inaweza likawa na vitu kama milipuko. Lakini pia wako vijana wetu wa kikosi cha usalama barabarani wanatoa elimu mbalimbali. Kama mnavyokumbuka, ndugu watazamaji, ni kwamba bado ajali zinaendelea kutusumbua, lakini na vijana wetu wako pale katika kutoa elimu ya namna ya kuwa na udereva ule wa kujihami, udereva makini, namna ya kufuata sheria za usalama barabarani. Lakini pia ukifika pale kama una malalamiko yoyote kwamba umetozwa faini ambayo haieleweki, basi ukifika pale tutakupa elimu na swala lako litatatuliwa na kuweza kupata ufumbuzi. Lakini pia chiko kitengo cha namna ya kuwasilisha malalamiko kama una malalamiko yoyote, kwa sababu kama unavyokumbuka, ndugu mtazamaji, ni kwamba kitengo cha malalamiko kiko kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kituo. Kwa hiyo ukifika pale utapewa hiyo elimu. Lakini pia tunalo shirika letu la uzalishaji mali, tunatoa huduma mbalimbali zikiwepo za kujenga nyumba, mambo ya bima ya magari. Wako pale watakuambia ni huduma gani ambazo wanatoa au wanafanya shughuli gani za uzalishaji mali. Lakini pia huko chuo chetu cha ufundi hapa Kilwa Road hapa Dar es Salaam wanatoa mafunzo ya utengenezaji wa pikipiki, lakini pia ipo ushonaji na kadhalika. Kwa hiyo ukija hapo utapata elimu mbalimbali, na pia tunayo shule yetu ya kufundisha udereva ambayo kwa kweli ni shule ambayo iko makini kuliko shule zingine zote kwa sababu ya namna vijana wetu walivyobobea kutokana na mafunzo waliopata ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye banda letu la Jeshi la Polisi, bila kusahau pia kutakuwepo na burudani. Yuko bendi yetu maarufu kama Steel Band au bendi ya mapipa inaburudisha pale, lakini tutakutana na wasanii wetu kama kina Ndolela, kina Salum, ni vijana wetu wa Jeshi la Polisi, kwa sababu tunasema kwamba ukielimisha kwa njia ya nyimbo, mwananchi anaelewa zaidi kuliko kutumia hizi mbinu nyingine tu za kawaida. Nirudie tu kusema kwamba sisi tumekuja na kauli mbiu yetu tukisema tushirikiane kuzuia uhalifu kwa mazingira salama ya biashara na uwekezaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana katika banda letu la Jeshi la Polisi lililoko katika viwanja vya Julius Nyerere kwa maarufu Sabasaba. Asanteni sana.